Jina langu naitwa Hafidh maarufu Rasta kama wanavyoniita vijana wa Kiembe Samaki. Ni mzaliwa hapa hapa Kiembe Samaki na kaa hapa hapa Kiembe Samaki. Mimi nafanya business za utalii miaka karibuni haipungui 18 20. Kusema kweli, mzungu ama mtalii huwezi ukamkuta kavaa nguo kama hii akatembea mitaani. Ushafahamu eh? Mzungu anavaa nguo kama hii akiwepo ndani ya fukwe ama yuko kisiwani, yumo ndani ya tuseme kufanya tour, lakini ni bichi. Huko Stone Town huwezi ukamkuta mzungu akavaa kama hivi. Na mzungu unapomchukua kwenda naye mjini anakuuliza, je, nguo hii inaruhusiwa mimi kutembea nayo ndani ya area za town? Unamwambia hairuhusiwi, anatafuta nguo nyingine yenye heshima anavaa. Ila siwezi, samahani kama nitakuwa nakosea, dada zetu nguo kama hizo wanafanya ni fashion za kutembelea mitaani, haipendezi kusema kweli.
Habari asubuhi mama. Habari za kazi, za biashara kwa jumla. Haya. Kwa ufupi, makusudio yetu hii ziara ni kuangalia namna gani wafanya biashara mbalimbali wakati wanapofanya biashara zao, wanapolinda, wanapohifadhi, wanapozingatia suala la mila, silka, desturi na maadili yetu ya Wazanzibari. Nafikiri kila mmoja anafahamu kwamba Wazanzibari tuna utamaduni wetu, Wazanzibari tuna mila zetu, Wazanzibari tuna maadili yetu. Sasa tunaangalia swala hili katika maeneo mbalimbali. Wakati mwingine tunapita katika shughuli za harusi, wakati mwingine leo tumeamua kupita katika maduka mbalimbali na kuangalia. Na kilichotuleta hasa, tunajua kwamba biashara kwa kawaida huwa inatangazwa katika njia tofauti. Na miongoni mwa njia zinazotangazwa biashara hasa katika masuala ya mavazi, watu hutumia hii midoli kama tunavyoita na kuvisha nguo. Lakini wakati mwingine nguo ambazo zinavishwa katika hii midoli zinakuwa sio nguo sahihi kuvishwa hadharani mwa watu. Tunashukuru tumetembelea katika duka lako, zile nguo ambazo tulidhani kwamba itakuwa labda zimevishwa katika midoli tumezikutia zimewekwa katika maeneo ambayo kidogo zinasirika, yani ziko katika stara. Kusudia kwa mfano pengine zile nguo za kifuani, au sio? Tunakusudia wakati mwingine zile nguo ambazo zinastiri masuala mengine katika maeneo mengine mbalimbali ya siri. Hizi baadhi ya wafanyabiashara huwa wanaziweka katika wanaivisha midoli, na kwa kweli huleta taswira mbaya, huleta picha mbaya, na hata vijana wetu, watoto wetu wanapata kujifunza vibaya kwa namna fulani, kwa sababu tunajua mdoli ukiuangalia hasa utaona una kama umbo la kiumbe hai kama binadamu. Sasa unapomvisha mdoli nguo ambayo haistahiki kuonekana hadharani, inatoa taswira ile ile ya kiumbe kama kilicho hai. Kwa hivyo kwa namna fulani inajaribu kuweka mazingira ambayo sio mazuri. Lakini tunashukuru kwamba hapa katika kutembelea tumeona kwamba nguo hizi zipo, si kwamba hazipo, lakini zimewekwa katika mazingira mengine. Na takriban midoli yote tuliokuta humu tumekuta kwamba imevishwa nguo za kawaida, ni katika kutangaza biashara zenu. Hatukuona kama kuna tatizo kubwa la hivyo. Kwa hivyo tumesema kwamba kwa kuwa tumekuja katika duka lako, tukushukuruni, tukupongezeni, lakini hii iwe ni vile vile ni ujumbe kwenu nyinyi wafanyabiashara mbalimbali, kufahamishana, kuelimishana kwamba tunapotumia hii midoli tuitumie kwa kuzingatia mila, silka na utamaduni wetu. Maanake pasi na hivyo tutakuwa tunaharibu hali ya hewa. Na zaidi ni kwamba wafanyabiashara mna nafasi kubwa kupita kiasi katika kuchunga maadili ya jamii. Sasa mkiwa mtavisha kwa mfano midoli mavazi kama hayo, basi bila shaka inaweza kufika pahali kwa jamii kaharibika. Kuharibika kwa jamii maana ni kuporomoka kwa maadili. Maadili yakiporomoka maana itakuwa nanyi mmechangia katika kuporomosha maadili. Kwa hivyo tunakushukuruni sana kwenu nyinyi, mpaka sasa hivi hatukukuta tatizo la aina yoyote. Na muendelee katika hali kama hii. Lakini mkifanya vikao vyenu, kwa sababu tunajua wafanyabiashara mnakuwa na vikao mbalimbali, jambo hili mlizungumze tena kwa ufasaha, maana nyinyi tuliokutembeleeni muwe mabalozi wetu, kwamba suala la utamaduni haliko serikalini, lakini kila mmoja anastahili afanye nini? Alinde utamaduni wake. Maana sababu jamii yoyote ni utamaduni, na yule anayepoteza utamaduni wake maana yake huyo ni kama mnyama tu. Kwa hivyo ili utamaduni wetu usipotee, tushirikiane kwa pamoja.
Jina naitwa Aziza Khalfan, ni mfanyakazi katika duka la GSM Zanzibar, katika duka ambalo linaitwa Max, linashughulika na mambo ya nguo na mavazi na vitu vingine katika jamii yetu. Tunashukuru kwa kuja kututembelea na kulisifu duka letu. Mpaka sasa hivi linaendelea vizuri na maadili yetu sisi Kizanzibar pia maanake tunalichukulia pamoja. Kwa hiyo pia tunashukuru kwa kutupongeza kwamba tunaendelea na maadili ya Kizanzibari na tunategemea kwamba tutaendeleza hivi hivi Hatutofanya kwamba iporomoke maadili yetu ya Zanzibar, na inshallah tutakuwa pamoja na wafanyakazi wengine pia tutawafikishia jambo hili ambalo mmetufikishia na sisi.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.